Inakuwaje mtazamaji wa Bongo5 TV? Bwana, kama ambavyo nafahamu siku ya jana kulikuwa kuna ligi ambayo ilikuwa ikiendelea ambapo walikuwa wakicheza Simba Sports Club pamoja na Mtibwa Sugar, ambapo Simba waliweza kupoteza fainali za Mapinduzi Cup. Na baada ya hapo ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club, hapa anamzungumzia Mohamed Dewji, alitangaza kujiuzuru nafasi yake na kubaki kama mwekezaji. Mo aliandika ujumbe ambao unasema ni huruma Simba kutoshinda baada ya kulipa mishahara inayokaribia bilioni 4 kwa mwaka. Najiudhuru kama mwenyekiti wa bodi na kubakia mwekezaji. Simba nguvu moja, nitatia nguvu kwenye kuendeleza miundombinu na soka la vijana. Aliweza kutweet dakika chache tu baada ya Mtibwa Sugar kuitandika Simba Sports Club bao 1-0 na kupelekea Simba Sports Club kukosa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Vijana wa Mtibwa Sugar walipata bao la mapema kunako dakika 38 kupitia kwa Awadhi Salum Juma ambalo lilimpelekea kudumu mpaka mwisho wa mchezo huo. Sasa baada ya kitu ambacho Mo Dewji aliweza kukiandika pale aliweza kukitweet siku ya jana, kulikuwa pia kuna baadhi ya maneno na kila mtu alikuwa na lake la kuzungumza. Mmoja kati ya watu ambao pia aliweza kutweet kuhusiana na kitu ambacho kilitokea ni Dr. Hamis Kigwangalla, naye aliweza kutweet kitu ambacho kinasema: "Poleni wanasimba wenzangu, kisukari kimetuvuruga. Hivi kuna mtu anaweza kunisaidia? Hii mishahara ya bilioni 4 iliyolipwa na Mo inalipwa kwa makubaliano gani? Isije kuwa ndio katika ile 20bn ya manunuzi ya hisa za 50%, ama manunuzi yalishakwisha fanyika? Anavyojitoa italipwaje?" Akaika hashtag nguvu moja. Baada ya kuandika hicho hapo, RC Makonda Baba Kegen aliweza kuandika kitu ambacho kinasema, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti picha ambayo yupo na Mo na akaandika kitu ambacho kinasema: matokeo ya mpira huleta furaha na huzuni kwa wanaofungwa. Natoa pole kwa timu yangu ya Simba pamoja na mashabiki wote na wanaoitakia mema Simba. Sina uhakika na kinachoendelea kwenye akaunti ya Mo kama ni Mo Dewji mwenyewe ameandika. Nawaomba wana Simba tutulie, tutapata ukweli muda si mrefu. Tusisahau kuwa wapo watu pia wabaya hutumia mwanya huu kuvuruga amani na utulivu wa timu zetu. Simba nguvu moja. Ni maneno alikuwa anaendelea siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa anaandika kitu chake. Baada ya Baba Kegan kuandika hiki hapa ambacho amekiandika, mtu mwingine ambaye aliweza kutweet siku ya jana kuhusiana na swala zima la Mo, ambapo pia ni issue ambayo iliwashtua watu wengi sana, sasa mashabiki wa Simba pamoja na watu ambao wanaipenda sana Simba. Moja kati ya watu ambao waliweza kutweet siku ya jana alikuwa ni Ridhiwani Kikwete. Aliweza kuandika kitu ambacho kinasema: naheshimu sana maamuzi ya mtu, lakini brother, sina uhakika kama kafanya busara katika hili. Hela hazinunui ushindi, ni haki yao kulipwa kwa kazi wanaoifanya. Please brother, usifanye hasira, huu ni mpira tu na matokeo yako matatu, ninaamini utalifikiria tena uloliamua. Akiweka hashtag Mo Dewji. Kila mtu alikuwa na lake la kuzungumza kwa siku ya jana, na hasa tukizingatia ilikuwa ni kwamba Simba wamefungwa, alikuwa kwenye msiba mzito wa kufungwa, lakini pia na kitu ambacho alikuwa amekiandika Mo siku ya jana pia kilikuwa kimeshtua pia watu wengi, mashabiki wa Simba pamoja na wachezaji wenyewe wa Simba. Kwa hiyo siku ya jana bwana, Simba alikuwa attacked sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake. Kila mtu alikuwa akisema kitu chake. Lakini baada ya kitu ambacho Mo aliandika siku ya jana kutangaza kujiuzuru, sasa siku ya leo dakika chache ambazo zimepita, Mo amebadilisha alichokuwa amekiandika na kuandika kitu ambacho kimesema: kilichotokea kwenye akaunti zangu jana kilikuwa ni bahati mbaya, tupo pamoja, tunarudi kwenye ligi tukiwa na nguvu, tunajipanga kwa ajili ya ligi. Nawapongeza Mtibwa kwa kuchukua kombe. Mimi ni Simba damdam, nitabaki kuwa Simba. Ameweza kutweet leo, ni muda si mrefu ametweet hicho kitu kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika hicho ambacho kinasema ni kitu ambacho pia kimeweza kuwapa nguvu mashabiki wa Simba. Sasa wamerudi na nguvu mpya wakiwa wanaamini kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye mitandao sasa walivyokuwa attacked kwa siku ya jana, na hivyo sasa Mo Dewji ameweza kurudi, lakini pia inasemekana pia inaweza ikawa ni nguvu ambazo zilitolewa na Dr. Hamis Kigwangalla, RC Makonda pamoja na Ridhiwani Kikwete. Walionekana ni watu ambao walikuwa wanaitetea sana kwa kitu ambacho alikiongea Mo Dewji, walikuwa kama hawakiamini, walikuwa wapo nyuma nacho. Lakini Mo siku ya leo ameweza kukanusha alichokuwa amekiandika siku ya jana na kila kitu kipo sawa. Mimi naitwa Angel Masi na hii ni Bongo5 TV.